Hii ni Knews Habari.
Uhali gani mwanafamilia wetu, karibu sana tuweze kufahamishana moja kati ya stori ambazo zimejia ama zimetujia siku hii ya leo. Sasa kanisa la Kipentekosti ndio nyinyi mnaishi na hawa watu kwa karibu zaidi pengine kuliko mimi. Kuweni weupe kwa dhamira yenu, kuweni waaminifu katika majukumu yenu, bebeni upendo, unyenyekevu, ukweli, msamaha, chukieni hadharani, kuweni na watu ambao mpo tayari hata kuumia kwa haki na ukweli, upendo wa amani uliojaa kwenye mioyo yenu. Hiyo ni maneno kati ya yale ambayo ameyazungumza Michael Msonganzila, askofu wa jimbo la Musoma la Pentekosti. Sasa kile ambacho amekizungumza ni kwamba Roho ya Bwana hata ruhusu hayo, anapenda amani iwe kwenu, hakuna amani bila haki, na kama amani itakuwa kwenu, haki ni msingi wake. Roho Mtakatifu anataka awafariji hawa waliopoteza waume zao, wazazi wao. Atawafariji namna gani kama hatujui mfumo wao wa kuwauawa na kwa nini yanatokea mara kwa mara? Wauaji wa albino walipatikana kwa urahisi sana. Kwa nini wauaji wa watu wengine hawapatikani? Na mimi nitasikitika sana kusema kweli, nikifa ama nikipotea halafu nisipatikane. Kwanza kaburi langu linajulikana, limo mle kanisani Musoma mjini. Sasa libaki tupu tu kule, halafu liitwe tu kaburi la Msonganzila. Kwa nini nisipatikane? Wenye waribino waliwapata, walimu waliofanya fujo za kila namna na kudanganya walipatikana wakaachishwa na kazi. Wahujumu waliwapata na kupatikana wengi wetu tu wakati wa Sokoine. Sasa leo wauaji wasipatikane, kuna shida gani? Roho Mtakatifu atuangaze tuwe wa kweli na tusiogope kusema. Ulimi kazi yake ni kuchuja kitamu na kichungu. Kinapochuja pokea huo mchujo, pokea ulimi unachuja kujua utamu na ubaya wake uko wapi. Uache ubaya na ubaya unaua. Ndio maana ukinywa sumu utakufa, kwa sababu kazi ya ulimi una uchafua wenyewe. Hayo ni moja kati ya maneno ambayo alikuwa ameyazungumza askofu wa jimbo la Musoma kule la Pentekosti kuhusiana na kila ambacho kimeonekana kuendelea kwa Tanzania hivi sasa. Idadi ya watu wengi pia wameonekana kupotea, lakini pia imekuwa ikishindikana kuelezeka ama kujulikana ni wapi ambapo watu wamekuwa wakipelekwa, lakini wale ambao wanawateka hawajulikani ni wa kina nani.
Jua lichomozapo hutoa mwanga wenye nuru na upendo. Hapa ndipo kiwanda cha uchambuzi wa matukio yote makubwa, yani siasa, uchumi na mengineyo. Huu ni Mwangaza. Unahitaji kudhamini kipindi hiki cha Mwangaza? Karibu.